Kila mara nilipopata nafasi ya kwenda Marekani, nimetembelea sana vituo hivi vya Black Theology, kwa sababu ni mahali ambako ubaguzi wa rangi uliendeshwa kwa muda mrefu, na hali kadhalika pia South Africa. Lakini nachotaka kuzungumza hapa, nataka niseme wakati mweusi wa bara la Afrika, vikao vyake vyote Uganda, Kenya, Mozambiki, kina Machel, kina watu wote hapa South Africa, kina Nelson Mandela walikuwa wanakuja hapa nyumbani Tanzania, na vikao vingi vya kuondoa giza la Afrika umefanyika hapa. Na hoja yangu ya msingi ni kuomba tu, bado tunahitaji kuwa na archive hapa Tanzania ya vitu kama hivi. Mmeona jinsi ambavyo hilo basi limewekwa. Unaona vitu kama hivi vipo vingi hapa Tanzania, havijafanyiwa kazi bado hata kidogo, na hasa kazi za Mwalimu Nyerere bado kabisa. Mwalimu Nyerere wa viwanda, Mwalimu Nyerere wa kilimo, Mwalimu Nyerere wa siasa ya amani, Mwalimu Nyerere aliyepigania Afrika, Mwalimu Nyerere ambaye amefanya, aliyesomesha wasomi. Unasema habari ya elimu bure. Elimu bure hii marudio. Elimu bure walisoma watu mlioko hapa, ninyi wazee hapa. Mlisoma bure, mama Mari. Naenda shule mnapanda treni bure. Mlisoma bure. Hii elimu bure ya sasa hivi bado mnaenda na makande kwenye kikapu. Ninyi mlienda bila kitu na mlisoma nchi nzima. Wakati mweusi, tunapozungumza juu ya wakati mweusi. Kwa hiyo vitu kama hizi za museum, vitu kama hivi kwa Afrika ni Tanzania peke yake inapaswa kuwa na vitu kama hivi ambavyo bado kazi za mwalimu hazijaenziwa ipasavyo. Nazungumza juu ya mtu mweusi na wakati mweusi.